Kuna kile ambacho Mungu amesema utakuwa. Kuna kile ambacho Mungu katika ahadi zake amezungumza utakuwa. Na ndivyo unavyosikia kutoka ndani, na ndivyo unavyoamini, na ndivyo unavyokazana. Lakini pamoja na hayo yote, mazingira yako ya nje yanajaribu kusema kitu kingine tofauti kabisa. Yanajaribu kuleta habari nyingine tofauti kabisa. Nataka nikutie moyo tu. Usikate tamaa kwa kile unachosikia ndani kwa sababu ya mazingira yako ya nje. Ila endelea kukifanyia kazi mpaka hapo mazingira yako ya ndani yatakaposababisha uhalisia wa mazingira yako ya nje. Yusufu katika safari yake ya ukuu, vitu vingi katika hali ya nje vilikataa. Lakini kulingana na kukazana kwake na yale mazingira alikuwa anasikia ndani, kile kitu alikuwa anaamini kutoka ndani, hatima yake ilifika pale ambapo Mungu alikuwa amepakusudia. Kwa usikate tamaa kwa sababu mazingira ya nje yanazungumza tofauti, lakini sikia kile ambacho Mungu amekusemesha kutoka ndani na endelea kutia bidii katika hicho. Mungu akubariki sana.